Umesema wewe ni Mnyalandwa?
Sio Mnyalandwa, Mnyarwanda. Babangu ndo Mnyarwanda, mamangu Mtanzania.
Kumbe umeelewa. Ungekuwa makini wakati unavaa sketi za malinda, sasa hivi ungekuwa unadanga kwa 20,000.
Kwani kuna shida kaka? Kwani sikulipi? Tena nikome, mimi sio 20,000.
Kwani sijaona wakati anakupa? Mkiambiwa ukweli mnakasirika, tafuteni hela. 20,000 sio hela ya kwenda kusumbua sehemu za asili. Tena mtu uliyekuwa naye mwenyewe ana sura ngumu ina mistari kama wavu wa kuchomea nyama. Wenzako waenda kufanya mapenzi, wewe unaenda kusambaratisha viungo. Na miguu ingekuwa inachomoka, mguu wako ungekuwa kwenye buti huko. Unaenda kutafuta sehemu ya kwenda kuuchomelea. Maana ile sura uliokuwa nayo ndo sura ya mguu wa shingo, mguu wa roho.
Simamisha.
Humumu kwenye gari, twende nyumbani.
Hebu simamisha gari, ende kwako nikafanyeje?
Ah, kumbe gari.
Unanidai?
Nauli ushanipa.
Aya, asante. Hauna usafiri peke yako. Mtu unaongea kama umemeza mashine ya kutolea nini hizi za kubetia. Kwenda mzee, uzee tu kujiheshimu ah. Nisubiri.
Kaniambia nimemeza nini? Mashine, yani kwa mimi nimemeza mashine ya kubetia, kwa nikiongea nisiongee inatema mikeka tu. Sijui ni mgonge. Yaani tangu ninywe Panado za Kenya najisikia tu kuharibu vitu. We mbwa, nifungulie nitoke bandani. Alafu na wewe naye nafsi ishakwambia usinifuatilie. Kazi yako ni kusubiri kifo, uonekani kwa watu, shobo za nini? We ndo mfunyumbulo wa kwanza, usikilizi nafsi yako. Wenzako wakitaka kufanya kitu nafsi ikataa wanaacha. Wewe sasa kobe mwitu mwenye miguu mitatu upande mmoja wa buruza bodi, hauelewi la aliyekuzaa wala aliyekuumba. Haujui korofi ni dhambi. Mbona fanana akili na Wayahudi? Wakati Yesu asulubiwa ulikuwa nao, wakati wanamsulubu ulikuwa nao wale msulubu. Yaani hayo yote uliokuwa unaongea nilikuwa siyasikilizi. Umeniita mimi mfunyumbulo. Utanitaje kitu sikijui? Wewe unaamua nini? Kama umepaniki pindua gari tupinduke wote. We vipi? Sawa, ngoja. Unaenda wapi? Rudi kijiweni. Rudisha makalio kijiweni, huna abiria, unamaliza mafuta, hesabu ya watu haijakamilika, unakimbilia kwa usijui wapi. Rudi kijiweni. Kuna mtu kanita mzee dakika kadhaa zilizopita, ndo namfuata nyuma nyuma mpaka alipo. Aniambie huo uzee kauona wapi na hela ya mafuta atanipa yeye. We mbona mkorofi? Mimi siendi, nifungulie mlango nitoke. Michezo hiyo, yani nikufungulie utoke, wenye magari ya kubomoa utosi. Mimi niingie mtaroni, yani nafsi igongwe na gari, nikifika mbinguni tajibu nini, nilikuwa wapi? Fungua utoke mwenyewe, una kiburi, huwezi kushika vitu. Nafsi imechangamka, mdomo tu kusikiliza, mwili wako utaki. Na dera lako kuzimu kulikuwa kuna kigoma. Yaani panado za Kenya nimekunywa mimi. Akili ikuruke wewe. Limepenya hilo eh. Kawa kutulia. Huyu naye anasimamisha kodi aombe lift. Sasa hapa nifate hela, nifate ugomvi. Au basi ngoja nikachukue hela, nafsi inakataa. Unafiki tu, sijakusemesha chochote, utajua mwenyewe, fanya maamuzi yako, sikuingilii.
Samahani kaka, hii ni taxi?
Ndio.
Nilikuwa naelekea Mapambano, mtaa wa upinzani pale, ni shilingi ngapi?
Pale 8,000.
Fanya 5,000 basi.
Sheria wanifanyagi mafuta bure bila hela kamili. Kama hela haitoshi usichoshe makwapa yako, ita boda, kula upepo, uende unakoenda, unapenda kiyoyozi, una hela. Tembea na hisi yako. Umeshaanza upuuzi wako. Na wewe naye tuliza saa 6 zako hapo, umepitia shule ya la nani huko kuzimu, saa 6 zimechomoza. Vyanzo vya hisia vimetangulia kuliko akili yako. Ungetuliza gauni lako la leba hilo, hauendeshi wewe. Mimi na saa 6. Unauliza wajinyoosha.
We mzee, samahani, endea safari zako, atafuta mwingine, siwezi endeshwa na mtu anaongea peke yake. Eh? Ajali naiona kabisa. Kwa heri, kwa heri kaka.
Usiongee chochote, washa gari tuondoke. Si nyamazi, kama umezoea kulala na deni ni wewe ambaye huonekani. Aniita mimi mzee, nilimzalisha mama yake Michael Jackson. Wewe mwenye 5,000 umesimamisha chepu barabarani kama jembe la kuchimbia kaburi. Unasimamisha gari hela haitoshi. Huko unakoikimbiza haulipwi.
Nakimbiza nini na wapi? Mbona makasiriko? Si nimeshakwambia jamani uondoke.
Unavyoniuliza ukimbize kipi? Ona kipi cha kukimbiza huko Mapambano? Sijui mtaa wa upinzani, kazi kupingana bei za wanaosafirisha magonjwa yako. Huko na kwenda kupambana hawakulipi. Yaani umetumiwa nauli unapunguza. Si ununue gari yako, ukitumiwa hela nauli unaweka mafuta. Shenzi kabisa. Ukiona gari yangu marufuku kusimamisha. Sasa nyosha huo mkono, naanza kutembea kesho na panga. Kuanzia kesho tafyeka hiyo viganja tuone utasimamishia nini.
Boda, nisubiri. Nisubiri hapo hapo.
Kumbe kupanda boda unaweza mpaka mfokewe. Na hilo wigi kama umevaa ngozi ya fisi. Na wewe Nyamidela, sasa yuko wapi? Kuba beki amesimama katikati ya barabara katanitoa roho aka shenzi.
Njoo nini? Hebu njoo huku. Nishachoka mimi, acha nijikongeshe. Hebu rudisha dela huku we mbwe. Sijashiba pumzi, acha utoto. Mbona una akili kama yangu? Mimi nifate akili yako wewe kinyonga nainuka kikwapa. Kila matatizo unaamiliki. Shetani mwenyewe hana dhambi kama zako wewe mshenzi wewe mbwa kabisa na kupenda bia za ofa. Yaani unakunywa wewe bia kitambi napata mimi. Kitambi chenyewe kibovu kimekaa upande kuniharibu tu. Sikuwa mimi hivi huko nyuma. Na nasubiri gari zito zito linisake. Basi nisamee mimi, rudisha mzunguko wa shuka huku mani kwambia umevaa dela. Utaenda kusimama kwenye njia ya treni. Na ndo nakoelekea kwenda nikikusimama nilikosa gari zito. Hii barabara ipiti magari mengi. Niite vizuri. Kumbe unasikia. Haya njoo basi rafiki yangu, sikutanii tena. Njoo Samboi. Njoo narudi kijiweni. Na siku nyingine sileti mzamzana najitosa baharini. Usiongelee huko sasa, njoo huku. Nani akupeleke kuanzia leo siendi kuogelea mimi. Yaani niende niache nafsi ndani ya maji. Wewe kuweza. Haya, rudisha ushuzi kwenye gari tuondoke. Kwa hiyo mimi natembelea ushuzi, asante. Haya, tuingize ushuzi wetu turudishe kijiweni, maana ushuzi wangu ndo wa kwako, silali na deni.